Ni mwenye kukuza au kuzalisha kitu chochote ambacho atakikabili.
Mm. Mhm.
Na hapa tumeona kwamba mwanamke akiwepo, saizi watu wengi wanataka kuandika wanawake kwa sababu ndio nature yetu ya kukuza vitu.
Mm, kweli.
Na sisi nyumba nyingi zimesimama kwa sababu mwanamke hakuteteleka, alisimama akasema nyumba yangu lazima iwe sawa.
Kweli.
Naam?
Mhm.
Sawa, watu wasema sawa tusivumilie mengi, lakini ukiangalia wazazi wetu wakikwambia mambo waliopitia paka pale walipo, kuna mambo mengi wamepitia, lakini alikuwa anajua kwamba mimi lazima nizalishe kizazi chenye hivi na hivi na hivi.
Mm. Sana.
Mimi mwanangu nilimzaa, lakini nilijua lazima nipige vyovyote ninavyokuwa nihakikishe elimu yake imesimama.
Mm.
Sasa hiyo ndio power tulionayo, ni watu wa kukuza, lakini tusi kose kuona kwamba pia sisi tunaweza kubomoa.
Mhm. Okay.
Na Allah tujalie tuwe wale wa kukuza na kujenga kuliko wale wa kubomoa, maanake tunaweza kutumia hii power yetu kote kote, ndivyo sivyo.
Na wenye kubomoa. Ndivyo sivyo, naam.